Naam, mtazamaji, ni tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2021, popote pale ulipo, ikiwa ni saa 11, mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi chetu, kipindi cha Dau la Elimu. Kumbuka kwamba hapa ndipo tunapoangazia maswala ya elimu, na Waswahili walisema kwamba elimu ndio mwanga uongozayo ama uongozao kila shani. Hivyo basi tunayapa kipaumbele maswala ya elimu hapa ndani ya KTN News, na kila Jumapili mwendo wa saa 11 huwa tunaangazia maswala ya elimu, kuyazamia na vile vile kuangazia pengine ni vipi tunaweza kubadilisha maswala mawili matatu kuhusiana na elimu. Mie naitwa Nicholas Wambua. Kwa siku ya leo basi, kama nilivyokujuza ni kuwa tutakuwa tunaangazia maswala ya ajira kwa walimu na vile vile tuangazie maswala ya kupandishwa vyeo. Na katika ajira ya walimu, mtazamaji, tunakuwa tunaangazia mtaala mpya na tuone pengine ni vipi swala hili la kuajiri walimu limeweza kuangaziwa katika ajira hiyo. Lakini kabla ya hapo basi, kabla tuungane na wageni wetu kwa siku ya leo, hebu tuangazie tangazo ambalo lilitolewa na TSC mwezi Novemba mwaka 2020, ambapo tangazo hilo basi liliweza kufungwa mnamo tarehe 9 mwezi Februari, na ni kuwa katika tangazo hilo walihitaji walimu wa msingi wapatao 1998, walimu ambao TSC ilisema kwamba atakuwa anapokea mshahara wa shilingi 15,000 kwa mwezi. Hao kwa kimombo tunawaita interns, ambao walikuwa wameitishwa ama walikuwa wameombwa kujaza nafasi hizo na TSC. Vile vile kulikuwa na walimu 4676 wa shule za upili ambao walikuwa wameratibiwa kupokea shilingi 20,000 kila mwisho wa mwezi. Naam, basi ni hayo ambayo tunaangazia kwa siku ya leo. Vile vile nitakuwa nakupa takwimu hapo baadaye kuhusiana na swala hili la walimu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Lakini basi kwanza kabisa ni kujuza wageni ambao tunao siku ya leo kwenye studio zetu ambao tunaungana nao moja kwa moja. Tunaye Bwana Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa KUPPET, na bila shaka atakuwa na tufafanulia mengi zaidi kuhusiana na ajira ya walimu na vile vile swala la kupandishwa vyeo kwa walimu ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo promotion. Vile vile tunaye ambaye ni Otua Sifuna, ni mwalimu na vile vile mchanganuzi wa maswala ya elimu. Kisha baadaye vile vile tutakuwa tunazungumza naye Tomkim Baraza ambaye ni mwalimu kutoka kaunti ya Nakuru. Wote hawa tutakuwa tunafafanua haya na kujua mengi zaidi kuhusiana na swala hili la ajira kwa walimu. Hebu zungumza nasi kupitia mtandao wa Twitter pale @NicholasWambua_ @KTNewsKE, hashtag ikiwa ni Dau la Elimu. Mara tena naitwa Nicholas Wambua, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Naam, tunaingia moja kwa moja kwenye mdahalo wetu wa siku ya leo na nitaanza naye Bwana Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET. Omboko, karibu sana kwenye Dau la Elimu.
Asante sana Bwana Wambua Mutua.
Naam, Bwana mwenyekiti, unafahamu kwamba TSC ilikuwa imetoa tangazo mwezi Novemba, tangazo ambalo lilifungwa tarehe 9 mwezi huu wa Februari. Pengine tukiangazia masuala ya ajira kwa walimu, unahisi pengine TSC ile idadi ambayo iliweza kutangaza walimu wapatao 6,000 na pengine ilifaa ama pengine ilifaa kuwa zaidi?
Asante sana. TSC tangazo ambao waliotoa ni sawa tu, sababu lazima wanafanya kazi yao na wanatoa matangazo haya kulingana na ile bajeti ambayo wamepewa. Na mimi nimekuwa na uwezo wa kuweza kuwa ndani ya bunge na pia kuwa katika chama, na kwa hivyo sio kama vile awali tulikuwa wakati moja hatujui ni nini kinakoendelea kwa serikali.
Shikilia kweli ngumu.
Ni kweli kwamba vile bajeti ilitengenezwa mwaka jana, wale walimu ambao TSC ilipewa kuajiri hawakuwa zaidi ya 6,000 na bajeti ambao pewa ilikuwa ni hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio wametangaza, lakini wanapopewa hiyo, sisi shirika zingine na nafasi zingine kama bunge tunatarajia kwamba Teacher Service Commission ipewe pesa za kutosha kuajiri walimu wa kutosha katika shule zetu. Juzi nilisikia Waziri Magoha akisema kwamba nataka kuajiri wale agents fulani kutoka ministry kukuwa kama ma headmasters na principals katika mashule zetu ili waweze kuchunga pesa. Nikashangaa hii bajeti itatoa wapi?
Sababu bajeti ambayo tunahitaji sana ni bajeti ya kuajiri walimu katika shule zetu, sio kuleta headmaster wa pili ama principal wa pili katika shule, kwamba mmoja anachunga pesa na mwingine anachunga chokari. Wale maprincipal ambao tunao saa hizi, hao wakipata training na tayari wana training, wanaweza kuwa wakifanya hiyo kazi yote katika shule zetu. Kwa hivyo zile pesa ambazo tunahitaji kupea Teacher Service Commission ni pesa za kuajiri walimu zaidi. Tulikuwa tumepropose kama chama kila mwaka tuwe tukiajiri walimu 20,000 na sio walimu 6,000. Na ni sababu ile ulemavu ama gap ambayo iko katika walimu ambao walioko katika mashule saizi ni zaidi ya 120. Yaani tunahitaji walimu 130,000 ambao ndio wawezeshe curriculum kuweza kuwa implemented vema. Kwa hivyo tunataka serikali iweze kuwapa pesa ambazo zitawezesha hao kuajiri walimu wakiwa kidogo sana 20,000. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba wale walimu ambao walitangazwa kwamba kuajiriwa ni wachache, na lazima serikali iweze kupata pesa nyingi, na hata zile zenye bwana waziri alitaka kuajiri ma headmasters extra kwa shule zote ziwekwe pamoja kwa kuajiri walimu zaidi katika shule. Tunapoingilia mambo ya mtaala mpya, tutahitaji hata walimu zaidi sana katika shule za sekondari, sababu hapo awali tumekuwa na shule za sekondari zilikuwa na madarasa zaidi, lakini zitaongezwa madarasa sababu tuko na junior secondary na upper secondary. Kwa hivyo itahitajika hata kuajiri walimu zaidi kuliko tuliko na wao saa hizi. Asante ndugu yangu.
Naam, asante sana mheshimiwa, tutakuwa tunarudi kwako muda si mrefu. Niruhusu kwa sasa nizungumze naye Bwana Otoa ambaye ni mwalimu na vile vile mchanganuzi wa masuala ya elimu. Bwana Otoa, karibu sana. Pengine mchango wako kuhusiana na hili la ajira kwa walimu mwaka 2021, zaidi ya walimu 6,000 ambao walikuwa wameombwa kutuma maombi yao ili kuweza kupata hizi nafasi katika shule za upili na vile vile shule za msingi. Pengine mchango wako ni upi?
Naam, vile vile Bwana Nick Wambua, niweze kujumuika katika KTN News na ndugu zangu hawa watatu. Naona pengine mimi na Bwana Tom Kim Baraza ndio tumeweza kubeba timu ya leo ambapo ni mapenzi katika mavazi yetu. Bwana Mheshimiwa sijamuona na rangi nyekundu, lakini niseme kwa haraka kwamba ameguzia hapo Bwana Omboko Milemba ambaye ni rafiki yangu sana.
Oh, hata kitu kama hiyo, pole.
Mara kwa mara tunaongea na Omboko Milemba. Omboko Milemba yuko kwenye bunge, na hapo kwenye bunge Bwana Nicholas Wambua ndipo kuna budget inapitishwa. Ningemwomba sana Bwana Omboko Milemba ajumuike na wabunge ambao wanajua ya kwamba nchi yoyote ile iliyo na ustaarabu lazima ikuwe yenye kutilia maanani sana masuala ya elimu. Nchi zilizoendelea zikaweza kupiga hatua katika inaitwa economic development zao, zimeweza kuwa ni nchi ambazo zimekuwa zikitilia mkazo sana masuala ya elimu. Lakini unapokuja huku kwetu Kenya utapata kwamba nitaweza kusema kwamba tunatilia sana mzaha sana, Nicholas Wambua, masuala ya kielimu. Kwa nini niseme hivyo? Mimi mwenyewe nilipoandikwa kwenye Teacher Service Commission niliandikwa kama contract teacher, na Omboko Milemba anajua vyema sana wakati ule hakuwa ameingia kwenye bunge, lakini Omboko Milemba alijitokeza akasema kwamba hatuwezi kuwa na walimu katika kategori mbili ambapo wanakaa kwenye staff room moja, mmoja anapata 20,000 na mwingine akiwa kwenye contract au intern terms and conditions, na mwingine anapata zaidi ya 60,000 au 70,000 akiwa ni kwenye permanent and pensionable terms. Kwa hivyo Bwana Wambua, utapata kwamba katika ile hali ya kuwa na utofauti na utapata kwamba hawa wanaofanya kazi katika intern category ndio wenye kuchapa kazi sana, ambao pengine wameandikwa juzi, wana ile roho ya kuchapa kazi sana. Kwa hivyo shida tuliyopo nayo hapa nchini ni kwamba hatuwezi tilia Maanani katika budget, kwa kimombo wanasema budgetary allocation, tuweze kuweka pesa za kutosha. Mimi siwezi kulaumu Teacher Service Commission kwa sababu Teacher Service Commission lazima ipate pesa kutoka kwa Exchequer. Wanapo advertise walimu 6,000 kwa intern wao, wamefungwa mikono, eh? Kwa hivyo serikali tukufu yetu hii ya Kenya iliyosema kwamba masuala ya elimu haiwezi kuwa devolved kwa sababu iko kwenye serikali kuu, lazima ikuwe serikali ya kutilia manani sana maswala haya ya kuajiri walimu. Amezungumzia rafiki yangu Omboko Milemba akisema tunahitaji walimu deficit tulio nayo 130,000 teachers. Kwa hivyo tunapoajiri 6,000 na wako kwenye internship program, kwa kimombo wanasema a drop in the ocean. Unapoenda kwa shule zinginezo kule tunakotoka kule ndani, Bwana Wambua, juzi nilikuwa kule Kitui kule ndani kabisa, na hata huko penye natoka kule Bungoma, utapata kwamba kwa kimombo wanasema the situation on the ground is different. Mwalimu mmoja, pengine mwalimu mkuu peke yake na naibu wake ambao wameajiriwa na Teacher Service Commission, wengine hawa wako katika mizigo za wazazi, PTA na BOM ndio wanashughulika kulipa hawa ambao ni mzigo mkubwa sana tunapea wa Kenya, ambapo kila siku wanalia kwamba mzigo wa maisha umekuwa mgumu sana, Bwana Nicholas Wambua.
Naam, asante sana Bwana Otoa kwa bila shaka mchango wako. Hebu sasa tuungane naye Bwana Tom Kim Barasa kutoka kaunti ya Nakuru. Naam, naarifa kwamba bado anajipanga pale, atakuwa anaungana nasi hapo baadaye. Naam, narudi kwako Bwana Omboko Milemba, na jambo moja ambalo nilipenda tuliangazia katika mdahalo wa siku ya leo ni kuhusiana na mtaala mpya wa CBC. Bwana Mheshimiwa, pengine ukijaribu kuangazia ule uteuzi wa walimu unaohitajika sasa na TSC, unahisi kwamba ni muhimu kuweza kuangazia uwezo wa mwalimu binafsi kuweza pengine kufunza somo fulani ama kuwafundisha wanafunzi katika njia fulani, kando na awali kama vile tulikuwa tunasema pengine unahitaji shahada ama stashahada pengine kuweza kufunza katika somo fulani. Pengine unahisi kwamba ni muhimu sasa tuwe na walimu ambao wanaelewa umuhimu fulani ambao unahitaji ama uwezo fulani ambao mwanafunzi anahitaji kuangazia katika elimu.
Asante sana. Kabla sijajibu hiyo, nitaguzia mambo mawili matatu ambayo mwenzangu aliguzia. Chairman wa elimu na pia mbunge, nimekuwa na kuweza kuhusishwa na haya maneno ya kuajiri walimu zaidi. Kwa hivyo wale contracted teachers ambao ulizungumzia ni kwamba ni wachache mno, na pia tumepeleka katika bunge mswada ambao utawezesha hao kuweza kupewa mshahara kama wale contracted officials wengine katika ministry zingine, sababu wale katika sekta zingine wanapata zaidi kuliko walimu. So hiyo ni swala moja tayari tumepeleka bunge. Swala lingine ambalo ningetaka kuguzia, sababu yule ni mwalimu na anazijua sana masuala, Bwana Okoa, ni kwamba katika bunge, tukitumia bunge tumeweza kuongeza ile medical cover, ingawa haijalainishwa vizuri, na tutakuwa tukilainisha hii ile iron minet kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 9, lakini sasa kazi iliyoko ambayo tutafanya na wale officials ambao wanaendelea kuchaguliwa ni kulainisha hiyo medical cover iwe sawa. Jambo lingine ni kwamba niliweza, in fact hiyo ilikuwa mimi mwenyewe kupeleka ule mswada ambao uliweza kusaidia walimu wa BOM kuweza kulipwa pesa fulani, ilikuwa ni kama 10,000 hivi wakati wa COVID, na nadhani bado inaendelea. Kwa hivyo uwepo kwa kukua kwa bunge, vile mwalimu alisema, unasaidia sana, na hapo awali tuliweza kushughulikia wale walimu wa contracting, na saa hizi tumewashughulikia. Nisiseme historia kwamba ile contracting yao intern ni mwaka mmoja, alafu wote wanaajiriwa. Kuna wale wachache walibaki nje, lakini watakuwa wanaajiriwa mwaka huu tukienda mbele. Tayari tumezungumza na Teacher Service Commission. Nikienda mbele kwa swala la mtaala mpya, ni kwamba mtaala mpya sio lazima tutahitaji masomo tofauti na yale masomo walimu wako nayo, sababu mtaala mpya ni baadhi ya mitaala mingi ambayo imekuja wakati sisi tumekuwa walimu na hata Walimu wengine wameona zaidi. Kama mimi kama mwalimu sasa naona CBC, nimeona 844, na mwalimu mwingine mkongwe sana atataja hata zaidi. Kwa hivyo mwalimu ni yule yule. Mtaala unapokuja ni mafundisho kidogo tu ambayo tunaita workshopping, training, refreshing ambayo mwalimu hupitia na anaweza kuanza kufundisha ule mtaala. Sisi ndio walimu, mimi ni mmoja wale walimu walifundisha A level, ile European history, lakini mimi pia ndio mwalimu nimefundisha 844, vile walipunguza ile historia ikawa ni chache chache. Na mimi ndio yule mwalimu pia, huu mtaala mpya ukija wa CBC pia baada ya kupitia mafunzo yale ni kama workshop ama refreshing, nitaweza kushughulikia huu mtaala. Kwa hivyo si lazima tubadilishe training, sababu teaching ni profession. Alafu mtaala unapokuja ni kuusoma na kuanza kufundisha kama mwalimu. Kwa hivyo hatutarajii kwamba tutakuwa na training tofauti. Tofauti itakuwa ndogo ndogo tu, ili kujua vile sasa ya kuweza kutengeneza zile ma lesson plan, kushughulikia wanafunzi, sababu kwa saa hizi tutaenda kuangalia vitu kama talanta, na hapo awali tumekuwa tukiona talanta kama walimu, na hiyo hatuwekei maanani sana. Kwa hivyo itabidi sasa tutawekea maanani, sababu katika mtaala mpya talanta itachukua karibu percent fulani, wale wanaenda kwa talanta. STEM ambao Wakenya wanazoea kusoma hesabu, kusoma kuwa profesa, kuwa wakili, itachukua percent kama mimi CRE na zile social, hivyo tutaweza kuidentify. So in fact mwalimu sasa ana nguvu mingi sana katika maisha ya mtoto, sababu yeye ndiye ana identify kwamba huyu anaweza enda hapa, huyu anaweza enda hapa na huyu anaweza enda hapa, na walimu wetu wana huu ujuzi. Nikifundisha Msire High School nilijua Jesse Were yeye anajua mpira, saa hizi anacheza mpira na analipwa. Nilijua mwanafunzi fulani yeye ni wa STEM, asome zaidi, ako university, wanakuwa profesa. Nilijua mtoto fulani naye ujuzi wake ni wa mambo ya social sciences, tukampeleka kule. So walimu wataweza tu kupitishwa katika zile tunaita refresher courses. Asante.
Naam, na pengine Bwana Mboko Milemba, kabla tuelekee kwake Bwana Otoa, TSC na Wizara ya Elimu ilikuwa imetangaza kwamba watazidi kuwafundisha walimu zaidi jinsi ya kuendesha CBC. Pengine kufikia sasa hilo limefikia wapi?
Kulingana na statistics ambazo tulipata wakati president aliweza kufungua mtaala kirasmi pale KICC, ambapo nilikuwepo, tuliambiwa kwamba walimu zaidi ama sio chini ya 150,000 wameweza kupitia mafunzo ya kuweza kufundisha huu mtaala. Lakini sisi kama chama tutawaambia waendelee kufundisha walimu zaidi, na pia sababu sisi ni watu wa welfare ya walimu, tutawaambia kwamba wanapofundisha walimu haya mafundisho waweze kuwachunga. Juzi niliona walimu wanafundishwa hawana lunch, hawana transport allowance. Hiyo transport allowance ni kidogo sana, ni 200 kila siku, na inakuja baada ya miezi 3. So hata nikajua wanapofundisha waweze kulipa transport allowance kila siku, na pia waweze kuwapatia lunch na hata marupurupu. Na hiyo proposal tumetengeneza, tutakuwa tukizungumza na ministry hapo mbeleni. Asante.
Aha. Naam, asante sana mheshimiwa. Hebu sasa tuzungumze naye Bwana Otoa Sifuna. Bwana Otoa, wewe ni mwalimu na pengine sasa mtaala mpya umekuja, mtaala wa CBC, na pengine mafunzo yako kama mwalimu, kama umekaa pengine kwa muda mrefu kama mwalimu na sasa imekuwepo CBC ambao sasa ndio itakuwa inatumika kama mtaala mpya, unahisi kwamba ama pengine yale mafunzo mwenyewe yamekufikia na unahisi kwamba utaweza kuendelea vizuri kama mwalimu ukizungumza kwa niaba ya walimu wale wengine wote nchini?
Naam, asante sana Bwana Nick Wambua. Mimi kama Otoa Sifuna, kwanza nitakwambia kwamba mimi nafunza katika shule ya upili. Serikali ilianza training katika shule za chekechea, chini chekechea, shule ya msingi ikija juu. Kwa hivyo natarajia kwamba watakapofika shule za sekondari nitaweza kupata hayo mafunzo.
Lakini mimi kwa kimsingi nitasema kwamba CBC lilikuwa ni swala njema sana katika kubadilisha mtaala mzima wa hii nchi. Nasema hivyo kwa sababu 844 ilikuwa imefika pahali ambapo Bwana Nicholas Wambua ilikuwa imeweza kupoteza makali kwa kiasi. Unapokumbuka tulipokuwa shule tulisoma subjects tu nzuri tu kama vile art and craft, tukafanya agriculture, tukafanya social education and ethics. Utapata kwamba mtaala wa 844 uliweza kuwa katika kimombo wanasema mutilated kabisa, na ukaanza kupoteza makali yao. Lakini na hoja tu tatu ambazo mimi kama mwalimu wajua, unapokuwa katika darasa Bwana Nicholas Wambua, unaona vyema sana wanasema kimombo you look at phenomena with different lenses. Nitasema kwamba maswala ni matatu. Vifaa. Tunapopata haya mafunzo katika jitihada za kututayarisha kudeliver CBC, hatujaona ya kwamba serikali yetu tukufu katika kupitia Ministry of Treasury imeweza kuwekeza pesa za kutosha ili tuweze kupata vifaa vya kutosha vya kuimplement CBC. CBC, wacha nikwambie Bwana Nicholas Wambua, inahitaji practical skills sana, alivyosema pale rafiki yangu mbunge wa Muhaya. Sometimes ninapofunza wanafunzi wangu nasema hey, Muhaya, na natumia Omboko Milemba sana. Amesema amekuwa mwalimu wa Msire High School. Pili, kuna swala hili la motisha na amelizungumzia pia. Walimu wanapoenda workshop, mnaketi pale kutoka asubuhi Bwana Nicholas Wambua hadi jioni, hata haujakamata hata chochote kile eh? Utapata kwamba motisha ya walimu katika nchi hii tukufu ya Kenya ipo chini sana. Alipozungumzia swala hata la Aon Minet ambayo ina provide medical scheme ya walimu, mimi kama Otoa Sifuna nitasema kwamba serikali ndiyo imejaribu, lakini utapata kwamba mwalimu huyu wa Kenya ana tu Mungu wa kumlinda. Hii medical scheme tumekuwa Bwana Nicholas Wambua tukizungumzia si miaka ni miaka nenda ni inferior medical cover. Mwalimu anapoenda kule, hata kama ni headache au malaria peke yake, anaambia kwamba nenda ukanunue dawa kutoka chemist eh? Ili hali all the medical scheme inaitwa kitambo tu, kabla ya insurance, all the insurance cover hiyo yenye iko kwa payslip ya medical ilitolewa yote iende katika Aon Minet. Sisi kama walimu tunapata kwamba tulipewa raw deal unless alivyosema mbunge washurutishe Aon Minet iweze kupeana superior medical cover, ili hali ya kwamba hata mwalimu anapopata corona, unajua wakati huu ni mgumu sana Bwana Nicholas Wambua, walimu wengi wanapata hata hali ya corona na hawawezi kuwa catered for na Aon Minet. Tumepata kuwapoteza marafiki zetu katika hali tu ya kutopata matibabu bora. Mwisho nitazungumzia tena swala hili la motisha. Mishahara ya walimu bado ipo chini. Juzi umeona kwamba Teacher Service Commission ilikuwa ina promote wale deputies, senior teachers, heads of department ili waweze kwenda kwa kada ya juu, ma principals na kada ile ya juu, lakini utapata kwamba na hapa natumai Omboko Milemba anakubaliana na mimi ya kwamba ile assessment tool ambayo Teacher Service Commission ilikuwa inatumia, kwa maoni yangu si njema vile, kwa sababu unaposema kwamba mwalimu anayefunza national school atapata asilimia kubwa ile kuliko yule anayefunza sub county school kule chini, ili hali tunajua ya kwamba wao walimu wanaofunza katika shule za national school wanapata, kwa kimombo wanasema cream de la cream ya wanafunzi katika kutoka waliopata alama kubwa sana. Kwa hivyo utapata kwamba unapopeana msingi kwamba lazima shule unayoifunza iwe ni yenye kupata mean score ya juu kabisa, walimu hawa kutoka national school na extra county schools watapata kipao mbele. Mimi ningependekeza Teacher Service Commission iweze kuangalia hali tunayoita kwa kimombo value addition. Huyu Bwana Milemba alifunza Msire. Msire si shule kubwa sana, lakini kuna ile hali fulani aliyeweza ku add value alivyozungumza kwamba akamwona Jesse Were, akamwona rafiki yangu alikuwa mtangazaji anaitwa nani yule alikuwa Citizen kule, eh? Aliona kwamba kuna wanafunzi wanahitaji kupewa motisha, na ndiposa pengine akapata huo umaarufu.
Tende. Tende.
Unaweza funza shule ambayo ni ndogo sana kule Kitui, kule Kakamega, kule Northeastern, lakini wewe kama mwalimu ukakuwa na ubunifu sana, hata kama hiyo shule inapata mean ya 3 au mean ya 4, lazima Teacher Service Commission ijue ya kwamba hizi shule tunazozifunza si sawa. Kuna shule iliyo na maabara, laboratory za kutosha, vifaa vya kutosha, wazazi wanalipa school fees on time, lakini kuna shule ingine hata kulisha wanafunzi peke yake, ile maharagwe au ile mahindi au ule mchele wa kulisha hao wanafunzi ni shida tu. Kwa hivyo tuweze kuangalia, tunapoangalia katika promotion, ningependekeza hata tuangalie pengine miaka ambayo mwalimu ameweza kuserve katika job group moja, kwa sababu unapata kwamba mwalimu amefunza katika job group pengine K au L miaka 30, lakini yuko tu pale pale. Stagnation katika Teacher Service Commission, Bwana Nicholas Wambua, ni kubwa sana, na ndio unapata kwamba walimu wengi wanakuwa demotivated, wanatoka kutoka kwenye service wanaenda shule za private na international schools, wengine wanaanzisha biashara zao kwa sababu Teacher Service Commission imekataa kushughulikia mambo ambayo ni ya kimsingi, ambayo hata haitahitaji pesa nyingi sana vile.
Otoa Sifuna, asante sana. Bila shaka maoni yako pale na mapendekezo yake pale kuhusiana na swala hili la ajira kwa walimu na vilevile kupandishwa vyeo kwa walimu, swala ambalo bila shaka tutakuwa tunalizungumzia muda si mrefu. Vilevile tunaye Bwana Mboko Milemba tukimtarajia kuingia uwanjani, Tomkim Baraza ambaye ni mwalimu katika kaunti ya Nakuru. Lakini mtazamaji, kufikia hapo basi naomba nipate tu mapumziko kifupi, muda si mrefu nitakuwa narudi nikupashe mengi zaidi, na hasa tuangazie katika maeneo kaskazini mashariki. Je, hali ya elimu kule iko namna gani, na hasa idadi ya walimu ambayo kidogo inatajwa kuwa ya chini sana. Vilevile tutakuwa tunazungumzia swala hilo la kupandishwa vyeo kwa walimu. Kwa hivyo basi naomba usiende mbali, manake tuna haya na mengine mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo.